Mambo imeanza kuchemuka all the way.
Okay.
Sawa. So Eric West in the show.
Actually, I'm here. I know watu wanauliza, "Hey Eric, you have been missing, but I'm back."
Hatukuoni bana, umeficha white, umeficha white sijui.
Najua niko bana, na ni vile sometimes unajua vile economy ya Ruto iko, you need kucheza chini kidogo ndo at least wasikupredict sana vile unaelekea.
Sasa iliko nikuulize, tutakuwa tuna blame kila kitu Ruto ama kuna njia ingine tunaweza tukatembea?
Unajua kuna njia ingine, lakini as long as tuko na kitu at least tunaweza accuse. Unaona? Unajua mambo haiwezi kuwa mzuri sana, lakini unajua lazima tukuwe na kitu ya kuwekelea, tunasema ni fulani, kama si fulani mambo ingekuwa hivi.
Tukikosa kuwork hard pia at least tuko na kitu tunasema kama si wewe.
Yeah, lazima tuseme kama si Ruto ya. Unaona at least tuko na element fulani tunaweza ekelea mambo. Hiyo ndo vizuri.
So being that you have been there 2017, not 2017, 2022 umekuwa all the way. Mzee alisema kwamba akiweka tu Biblia chini atashughulikia mambo mbili tatu. Maybe unajua umekuwa hapo, wewe unaishi Nairobi, umekuwa hapo.
I've been there actually. Yeah.
What do you think our Mr. President amefanya? Unasema hii kitu mzee alisema na kweli amekifanya.
Me, I think nimekuwa hapo since time ya campaign, election zikiwiniwa, kwenda kukula kiapo.
Yeah.
And unfortunately niliangalia kitu vizuri online nikaona mkuu tu amesema nikiweka Biblia chini on Tuesday mimi na wao.
Kasarani.
Actually,
Huko tu Kasarani.
I think it's working.
Is working.
It's working.
Yeah.
Juu kulingana vile Mr. President anafanya vitu, I don't think kuna vile zinaumiza the least mwananchi wa kawaida. Na I'm very much sure the president akisema akiweka Biblia chini on Tuesday ni yeye na wao, he was not referring to the mwananchi wa pale chini, the so called Wanjiku. No. Niko sure alikuwa anarefer the cartels, the competitive features.
Yes, alisema nikiweka tu Biblia chini hivi, the first person inakuwa na deal na ni cartels.
Yeye na wao.
Juu cartels ni mtu mwenye ako katikati kati ya mkulima kwa mfano na market.
Exactly. Yeah.
So unapata huyu anakuja na ameficha bei ya market. Ya anakuja na kuambia market sasa ni kubaya ama market sasa ni kuzuri, mahindi sasa hii imeshuka zaidi. Wewe sasa unatuuzia gorogoro moja ati 200. Huko kwa soko sasa ni 84, kaa na mahindi yako. And they make sure wametengeneza block mzuri.
Broke strong actually.
Yaani ukienda hii side wako, ukienda huku wako, au ndio watu wanatumana tu, hebu enda huko muulizie pia wewe, hebu enda huko muulizie wewe.
Yeah.
Wanakuchezea hivi mpaka inafika unasema okay, chukua basi.
So unajua
Unaona? So hao ndio cartels.
exact.
Ambapo so do you think Mr. President ameshughulikia, amewatoa hao cartels?
Kulingana na vile nimejaribu kuangalia the things there out vile zinaenda. I can't claim 100% amemalizana na wao. But unajua ni strong wall. Unaona? Kuibomoa inahitaji ni some processes, na zile processes zenye anatake bado ziko na impact. Unaona?
So okay.
The moment amebomoa hiyo ukuta ya cartels, na cartels ndio walikuwa na link the farmers ama these small business people with the major market.
Yeah, with the market. Yeah.
So unajua au kwanza kiwatoatoa kwa hii block before the real mwananchi aingie kwa the real market, bado is a process.
Unajua ni kama kuku mwenye amezoea kufungwa. Leo hii ukaifungua hata ukaifukuze na rudi huko tu.
Inarudi tu kwa nyumba.
So hata mwananchi amezoea cartels.
Amezoea cartels, exact.
So hata yeye cartels anaweza kuwa ametolewa, lakini yeye anajua tu mbona wakuja kununua siku hizi.
Lakini bado wana actually hivyo ndivyo iko by the way.
So ladies and gentlemen, feel most welcome, and in the studio niko na mzee mzito anaitwa Eric West.
Yeah, Eric West.
Yeah, niko na Eric West in the studio. Ni jamaa wangu kabisa, tunafanya kazi na yeye na penda kidogo tu tell my viewers something.
Yeah. Welcome my viewers kwa hii show. Nawashukuru sana by the way kwa kukua mnafuatilia the show. Vile umesikia mkuu amesema anaitwa Eric West. So now welcome to the show mazee, mkam. Angalia kenye tunaongea, ninajua ni sensitive kwa mwananchi mwenye ako hapo nje. Lazima ifikie mtu mwenye bado ana ile uwezo ya kufika kwa zile big channels. Unajua kwa media, kuna zile media bado zinakuwa controlled, zinakuwa muted by government design, wewe huwezi fikia the information. Kama Coming back here home utakuwa unapata what is eating you and what you need to eat. So welcome to the show, man.
Oh, thank you so much. So be our guest to the end of the show, and I'm Mr. John. So coming back to the show, there's something that is trending right now.
Yeah.
Na hii ni kati ya watu wa Meru, ni Meru?
No, it's ni some people of Embu County.
Yeah, ni Embu.
In specific Embu County.
Ni Embu.
Yeah.
Embu ndio jaba na
Embu is the home of Jaba actually. That is my home. Actually, that is my home. That is my home right now.
Embu.
Yeah.
Hapo ndio home.
That is home.
Na unachana?
Actually mimi nishai chana chana, lakini unajua when vitu ziko plenty unanga tamaa yake sana. Yeah.
Ehe.
Ziko in plenty.
Wasichana wakiwa wengi hakuna tamaa.
Ah, unanga haja ya unaonanga zingine ni kama ni setup, unaona?
So like umeitest. Do you think umesema ni jaba ama ni miraa?
Yeah,
Kwa sababu what is the difference?
ni jaba, ni jaba.
Kwa sababu hapo unajua nasikia wanasema oh jaba, sijui miraa, sijui nini.
Ah, unajua kuna tofauti ya jaba na kuna tofauti ya miraa.
So what is the difference? Ehe.
Yeah. So jaba ni kama tunaweza sema ni kama shrubs, yani ni kidogo sana. The growth yake unaona ina grow kama majani chai.
Mhm.
Unaona?
Oh.
Growth yake iko limited in a way.
Mhm.
Nao miraa ina grow kwa miti mrefu, miti kubwa kubwa. Unaona? Hata unaweza angalia just the physical appearance.
Ehe.
Unaona jaba inakaa kaa tu majani jani hivi, yani ni tu vitu unachuna chuna hivi.
Yeah. Mm.
Yeah.
Okay.
Sasa miraa nao ni just wrong shrubs, ni matawi mrefu mrefu tu unaona. Wale ma professionals lazima watoe tuuzi kidogo kidogo.
Mhm.
Jaba nao lazima usunde tu, uweke tu yote hapo.
Jaba ndio unakuanga hivi.
Ah, jaba sasa inaundanga taxi mzuri, unaona mtu ako sasa hiyo
Ako hivi. Na ingine umeitaje?
miraa sasa, miraa sasa kitambo uunde taxi kama hiyo ya miraa unaweza kuwa umechana for over 10 hours plus.
Miraa, miraa.
Yeah.
Na jaba huwezi like
Ah, jambo ukichana for 10 hours haiwezi kaa hapa.
ah.
Inaweza kuwa imefula like imefika mahali kama hapa hivi. Unaona ni mingi yani the accumulative ni kubwa sana yani.
Miraa.
Kuna miraa na kuna jaba.
So miraa huwezi chana mingi.
Na miraa ukichana unaweza chana mingi, lakini sasa before you hii tax hii ya
Lakini ni yani lazima uchukue madakika mingi sana.
utakuwa umekula miraa mingi sana eh. Yeah.
Okay. So,
Lakini jaba unaweza kula tu ya 100. Ah, na tax is just somewhere here.
hiyo mbona ngoja, mbona mtu ana ni jaba nafikiria.
Yeah.
Mbona mtu akianza kuchana lazima akuwe na kamaji, akuwe na kasoda hapo, akuwe na kajugu hapo, akuwe na sijui ni tropical, sijui kitu kama hiyo.
Ah, lazima unajua
Mbona mtu lazima akuwe na hizo vitu zote hapa?
zinalingananga na
Inakaanga starehe, ukiziweka hivi unaona tu.
ni starehe actually, si inakaanga, ni starehe yani. Ni starehe yani ile relax tu fulani.
Ehe. Ehe.
Yeah. So unajua inalingananga na vile mtu anachana. Kuna wale watu wana prefer njugu kidogo na maji.
Okay. Okay.
Unaona? Kuna mtu ana prefer kuwe na ball gums. Unaona? Ako na ball gum.
Yeah. Ndio ya kuunganisha hizo vitu zote kwa mdomo.
Yeah. Sasa na kuna mwingine anakuja na soda. Kuna mwingine anakuja na kapombe kidogo.
Oh, okay.
Yaani kila mtu ako na style yake, bora tu zishike, anda zishike vizuri.
Style yake tu ya ku. Okay.
Yeah. So hakuna mwenye anaweza changanya the ball gum na njugu mahali pamoja.
Ah, lazima uwe kama ni njugu ni njugu.
Uh-uh. Eh, ni njugu.
Kama ni inaitwaje?
Eh.
Kama ni
Kama ni pombe, si pombe na maji.
pombe, ah, lazima ukuwe ni kamoja kati ya hizi.
Eh. Eh, ni kakitu fulani, yeah. Nakuanga hivyo.
Oh, okay. Unapata tu mtu ameshika tu kasoda hivi, hadithi zinatembea mpaka unatamani eh.
Ah, it's only in Jaba mtu anaweza kaa na soda moja ya 300 milliliters for more than 7 hours actually.
Eh.
And
Yaani ni kazip tu kidogo, alafu story ndo mingi. Bro, nakwambia kuna vile life iko siku hizi watu hawaradi. Eh, mpaka unaona hii story mtu anaielewa. Mpaka unaweza pay attention.
Exactly. Yeah.
So iko na according na wewe na experience uko nayo. Do you think imi jaba iko na negative effect kwa mwili na akili ya binadamu?
I think ukiangalia tuseme tu ukiconsider either in religious ama in a scientific way.
Kidogo tu. Sema? Niko kwenye show, niambie. Sawa, fika huko. Sawa.
So tu unajua kila kitu yote yenye unatake kwa mwili yako Away from the jaba ama vitu zingine.
Hata ugali.
Bado hata ugali iko na impact kwa mwili.
Yeah. Obesity.
Yeah. Unapata mtu ana sweat sana, mwingine usingizi, mwingine yani
Yeah. Tumbo inakuwa kubwa.
yeah. So kila kitu iko na effect yake.
Yeah.
Away from sasa kuwekelea jaba.
Jaba.
So jaba in particular ni kama any other form of stimulant.
Yeah.
Yeah. Lakini effect zake zinakuanga limited with ziko na levels zake. Haziko kama the other stimulants. Unaona? So unajua ile jaba, the effect yake mzuri yenye inakuwa nayo inaletanga kitu inaitangwa friendship. Yani socialization.
Jaba.
Yeah. Inaletanga watu pamoja.
Oh.
Yani inaweza leta kikundi ya watu pamoja hivi.
Unajua jaba pia inakuanga tamu mkikaa rende fulani tu hivi.
Exact.
Ni kama sites za Western and Nyanza. Unapata busaa. Kitu inaleta watu pamoja ni busaa.
Yeah. Ni busa.
Watu wamekaa huko pamoja na wanashare nini? Tube moja.
Ya busa.
Ya huyu na wale wengine wakikohoa. Unajua hii kijiji tunaona tubadilishe jina.
Exact.
Unarudishia huyu mwingine.
Sasa unaona?
Ukipia huyu mwingine unabaki na story. Muuliza hii kijiji by the way, na story inaendelea. So jaba pia ina lazima mkue.
Yeah, so yeah, iko in that way.
Yeah.
Yani ukikula jaba ni kama inakufunguanga mawazo. Inakufungua the unaona vile the seers, unaona the seers wale wa kanisa.
Yeah.
Vile anaweza kuja kuambia, I was sleeping at night.
And I saw something.
Then something came in my mind as I was sleeping.
Yeah.
Na Mungu akanionyesha in the near future unaweza enda kutajirika. Now you see? So jaba inakuwekanga in that realm. Yeah. Inakuwekanga in that realm. Inakwambia
Naweza kuwa na ghorofa.
hii ghorofa.
Yaani naweza fika tao alafu nipate bag briefcase imeanguka chini, alafu kufungua nipate ni pesa.
Yeah. Ni pesa. Yeah, exact.
Alafu hizi pesa inaweza kuwa ni 1 point something million. Na hizi pesa nikichukua siwezi kugawa.
Exact. Ni hiyo sasa. So from that huyo mtu ongeange kuwa ndani ya jaba. Ni vile unaonanga yeah, anakuanga visualized na jaba.
Kuna vision fulani imekuja.
Anakuanga visualized. That unaonanga mostly mtu wa jaba haezi kuwa na secret.
Okay. Yeah.
Yeah.
Ni kama anakuwa spiritual.
Juu wakiwa na yeah, ni kama jaba inakuanga na a certain form of spirit.
Unajua spiritual people they don't have secrets. Ina open.
Yeah.
Yeah.
So ikikuingia ndani yako you just open up. Una open up, unasema and then nawaambia juzi sikii tulikuwaje? Watu tulikuwa tumetembea hivi tukapatana na unaona walipatana na makarao lakini hawakushikwa. Lakini jaba inamuingizanga in the realm wameshikwa sasa.
Na akaepa.
Yeah, wanaelezeanga sasa from the other side ati so huyu sanse vile tulipita hivi usikii na jaba inafanyanga lazima ukuwe attentive. Mtu wa jaba hawezi kupigia story kama uko attentive.
Anajaribu kwa yani
Yeah, lazima kwambie si unaona, yani lazima yeah, the attention is there.
mpaka a make sure anataka mawazo yake kuje. Wow. Very interesting.
That is a jaba now actually.
Okay. So, hii ni jaba. Umesema yani is like any other
Any other stimulant.
conservative ama consumable food yenye maybe ukichukua in excess bado iko na effect.
Exactly. Iko na effect fulani.
Same case with the pombe, hata kama ni Tusker kama Guinness, wanasema ni kama soda, lakini ukikunywa in excess kuna kitu inakufanyia kwa mwili.
Yeah. Exact. Yeah. Inaleta impact fulani.
So what do you think watu wa Mombasa wana claim? Is it true that imekeep vijana busy in the street, kuchana, wataki kuenda kazi, wataki kuoa, hawataki maybe wengine hata hawataki kusoma, hawataki ku participate in the progress ya community? What do you think are the Mombasa leaders and the Mombasa people claiming against Jaba and the Miraa?
Yeah. I got you.
Yeah.
So, unaweza ambia our fan mwenye una follow the show. Mwambie particular mimi nikiwa West, I come from Embu County. Jaba ni kama flower beds. Unaona vile maua zinakuwa zimepangwa hivi na kuna fence.
Yeah. Yeah.
That is the place now, you know. Ukitembea asubuhi hivi hata ziko tu hivi unaweza, yani ziko kila mahali.
Ziko tu hapo. Yeah. Ni kama Kericho, chai tu iko kila mahali.
Yeah, chai iko kila mahali.
Ukitoka unapita katikati ukiingia huko kwa kijiji.
Yeah, it's like that.
Eh.
So the true thing is, naweza waambia what is going on in Mombasa right now is just a business inaitangwa correlation.
Ehe, zime collide design fulani.
Yeah. Yeah, ni business correlation. Unaona?
Mhm.
Ile ubishi ya biashara yenye kwa Mombasa ndio wanajaribu kupiga nao jaba.
Oho, aha.
So unajua when you go to Mombasa kuna so many kind of drug zenye ziko pale Mombasa.
Yeah, na zingine mbaya kwanza.
Then if you consider the price, actually, well, if you consider the price, jaba is the least.
Zingine hata wana, yeah.
Jaba is the cheapest.
And now watu wengi wanakimbilia hiyo cheap.
So bado unajua zote among the drugs bado ziko na nini? Ziko na ile illusion fulani zinakupea, ziko na effect.
Effect zake tu.
You know, lazima steams zipande.
Yeah.
But what if the cocaine is 200 shillings, then jaba is 50 shillings? Both of them zinafanya
Inakuletea some steam.
ile msisimuko fulani lazima ikuwe nayo.
Yeah. Yeah.
Then uko na 50. What will you do?
I go ninunue ile kitu ya 50 inaweza nipandisha steam.
Ah, ile ya 50 bana na maji uchote kwa nyumba yako uweke kwa kachupa, then you just go there tunatulia.
Yeah. Basi kidogo kidogo tu kwa beach.
Then I was asking someone
Yeah.
swali tu rahisi. You've been Nairobi. Nairobi umekuwa Nairobi since independence. Jaba imekuwa Nairobi for so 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 many years.
Walisema Eastleigh ilikuwa home.
Jaba actually Eastleigh, just ukiingia Eastleigh, Eastleigh was owned by Merians na watu wa kutoka Embu.
Eh. Embe.
Walikuwa wanauza jaba huko.
Eh.
Nikuulize swali moja tu, a very simple question. Tangu ukae Nairobi hivi umekaa na kutembea Eastleigh, ushapata mtu amehangi hivi kwa upepo hivi Eastleigh akichana jaba? Just for true.
Ah, no.
Ushapata mtu amehangi hivi?
No.
No, no. But in Mombasa you just utaenda upate kijana amekaa hivi tu kwa upepo. 3 hours.
Eh.
Then someone is claiming huyu jamaa amechana jaba.
Kama ile ulikuwa unasema anainuka na akisijui ni nini.
Ati hivi.
Unaweza dhani sijui amefanya nini.
Ati kijana tu amekaa hivi tu kwa
Kisha anainuka tena ana
you just see that is a lie.
Yeah.
Ukitoka si jaba by any way.
Actually hiyo sio jaba. Hiyo sio jaba.
Wale watu wanachananga jaba utapata tu ako na taxi kwa hapa, wamekaa mahali, hakuna mahali kwa jaba watu wanachananga jaba ati ni au wakuwa scattered.
Ah.
Wanaenda kwa kikao fulani, wanakaa chini na jaba na maji na tujugu twao na gum, wanaanza kuchana kunywa maji hapo na there is no violence jaba base.
Unatulia hapo. Ah.
Take that home. Ukienda mahali kwa jaba hakunanga kelele, hakunanga vita.
Kwa bangi ndo hakuna.
Mimi ndakuua mimi kwa jaba ni uongo. No. Ukienda pale wanakuanga tu wakichana jaba, wanadiscuss. Sasa economy ya Ruto unaona ikiwa aje? Mimi usikii nataka kuhamia Tanzania. That yeah, one just analyze, yani ukienda pale kwa jaba base unaweza andika gazeti.
Wanaifungua, wanaifunga, wanaongea kila kitu. Your story ni mingi.
Story ni mingi hapo sasa. Eh? Lakini sasa in Mombasa they just want to make the illicit brews zenye ziko Mombasa, heroin, cocaine, mandrax, bangi, wanataka kuzificha watoe jaba, ndo sasa wale watu wamekuwa addicted wakuwe hawana any otherwise, lazima warudi kwa mandrax, heroin na cocaine.
Eh. Zikuwe. Waendelee kutumia, waendelee kumake a lot of money.
Yeah.
Okay.
So what is in Mombasa si story ya jaba.
Is a business collision.
It's a business conflict. Yeah. Ile ni business conflict yenye iko pale.
Okay.
Juu nikuulize from mimi kwetu iko hapo nje.
Mbona hujaharibika?
Mi sijaharibika actually. Niko na friends wanachananga daily. Akimaliza kuchana anaosha meno yake, anapiga mswaki, anaoga vizuri, tunaenda kazi.
Anaenda
Hivi na akienda pale kazi hawezi vuruga watu. Go to Mombasa then, go to Mombasa.
ako tu ako kwani Mombasa mbona hakuna?
Ah, kuna bana, ile ya Mombasa ni siasa fulani.
Okay, now let's come back to this.
Yeah.
Unajua this is I'm speaking this from experience.
Yeah.
Ni kama mtu ambaye amekuwa addicted na sigara.
Yeah.
Huyu mtu hawezi lala.
Hawezi.
Huyu mtu hawezi. Actually hawezi akalala. Utamuona tu mpaka abishe kwa duka, hata kama duka imefungwa. We bro, nifungulie bwana, kuna nataka kitu bwana, ni nini? Nataka tu sigara tatu hapo.
Yeah, sigara tatu hapo.
Alafu na kiberiti moja. Sasa I want us to think this way. Maybe watu wa Mombasa they are right or they are wrong to some extent, you see.
Okay.
Mombasa ni sehemu tuseme vile tunaijua ni sehemu ya raha.
Yeah.
Raha tu, yani raha tu.
Yaani vijana wanapenda maburudiko mingi sana yani.
Ya burudani tu, burudani. Na kitu moja wamegundua kinaweka vijana burudani sana ni jaba.
Yeah.
So na wameona kiukweli kabisa, okay, heroin iko, other drugs ziko, Lakini wameona hii jaba juu iko cheap na available, inafanya hao vijana wafanye nini?
Yeah.
Wafanye wakuwe busy sana, wakuwe idle sana, mpaka hawa participate in the growth ya economy, hawa participate kwa anything.
Yeah.
And so wameona it will make a lot of sense if we make this jaba isikuwe available itoke.
Yeah. Okay.
So do you think that jaba somehow inaweza keep mtu busy? Yes, iwezi leta violence, yes, iwezi kufanya ukuwe mwenda wazimu, but do you think inaweza kuwa ni sababu moja ambayo inafanya watu wa Mombasa wanasema jaba isiende huko, ambapo vijana imekuwa kwamba wako too busy kufanya nini?
Yeah.
Yaani mtu anaamka asubuhi mswaki ni akienda kulala hivyo tu, akiamka asubuhi hivyo. So do you think hiyo jaba imefanya vijana wamekuwa too busy na wameolewa na jaba to extent wamejisahau wenyewe?
But I don't think so. Juu, what makes me niseme sifikiri namna hiyo ni moja, jaba inakuanga na masaa yake ya kuchana. Jaba iko na masaa. Na wale watu wenye wanakuanga na addiction ya jaba, jaba inakuanga ni kitu legal in Kenya. Ni kitu legal. Nimefanya kazi kwa kama kampuni kadhaa. Nimefanya kazi maeneo fulani fulani mingi mingi. Na unapata kuna mtu ako kazi na ako na jaba yake mfuko.
Yeah.
Anachukua tu, anaweka juu, anaweka maji kidogo, ako kazi.
Kada
So unaona hapo kuna uhakika mingi sana wale watoto wako Mombasa hawajawekwa mateka na jaba.
Nini imewateka?
Kuna kitu fulani imeteka vijana Mombasa, si jaba. Jaba ni kitu legal kwa serikali ya Kenya. Unaweza tumia ukiwa kwa ofisi, ukiwa tu mahali pako tu umetulia tu vizuri.
So claim yako unasema jaba is legal in Kenya.
Actually ni kitu imekubaliwa.
Ni kitu imekubaliwa ambapo sio kitu utaficha sijui ukipatana ukiwa unaweka ukijenga matofali moja unasikia unatoa kamoja unaweka tena unaendelea.
Yeah. Ni kama tu sigara. Yeah. Unachana. Yeah.
So maybe that is hapo sasa ni Mombasa.
Yeah.
Najaribu kuimagine tu huenda kuna mahali in Mombasa situation where now vijana wame prioritize. Yes, it's not bad, lakini imewekwa kwa first priority na vijana ambapo wana claim hakuna kazi.
Yeah.
Now because hakuna kazi, maybe they don't want to participate in creating their own jobs, yeah?
Then a simple question comes here.
Now wanakaa, the best way they can keep themselves busy ni kukaa kasehemu fulani alafu wajikeep busy na kuchana.
But the fact remains that hata kama unachana jaba, you have to eat. You have to pay rent.
Wazazi wako
So it means wale watu wenye wako pale Mombasa, if they are not paying rent, they are not any looking around kutafuta vile watapata means of eating. It means Mombasa, there are so many responsible parents in Mombasa.
Irresponsible parent.
Irresponsible parents.
And you can see wamekuwa responsible, that is why they have come out and saying, actually nimewatch a lot of
No, no, no. Actually, no, you can't claim so. Juu in Embu County, jaba iko kwa shamba yenu. Hamwendi kununua. Hamwendi kununua jaba, iko hapo kwa shamba yenu. Yeah. I think you see, iko kwa shamba yenu.
I get the sense.
Yeah. You don't kuambia mzai, mzai nipe 50 bob niendee jaba pale.
Ama uibe.
Na ama uibe. You just wake up asubuhi, uende kwa shamba, hata unaweza chukua ya 500.
Eh?
Ukuja na gunia, hata si lazima hata uchune.
Lakini do you know in this case umeiona mzazi mwenye ametunza mahindi mpaka wanalala njaa, lakini anataka kuuza hii mahindi kwa sababu anataka kulipa school fees.
Exact.
So huenda kwenu Embu, mzazi ako very strict, anakuambia is either uchague school fees ilipwe ama uchane.
Wako. So
Sasa mtoto anaona this is for commercial, this is for selling. So sasa kuguza mali ya babangu inakuwa ndio hivyo.
what from your neighbor's farm?
Yeah?
Huko si kutoka marafiki wako.
So mzazi wako sasa amekataa, huo yule atakubali?
Yes. Ah, unajua let me tell you Mr.
Kuna mtu aliniambia kwamba
John, number one, hata wewe unajua vizuri. Mahali popote kuna shamba ya mahindi. Kuna zile mahindi zenye hazikuanga 100% they are meant for Just for commercial use. Ati itapelekwa soko.
Yeah, kuna zile za kuchoma zile.
Kuna zile fulani ati then ile zenye iko kule mchukue, kuna zenye ziko huko zimeumwaumwa kidogo hivi na viwavi, mkuje mchome hivyo mkule.
Yeah.
Still they are there.
Yeah, they are there.
Yeah. They are there actually. Lazima ziko.
Ziko, lazima zikuwe.
So the responsibility of parents there. The responsibility of parents there is what matters most.
So the claim wanafaa, the best way the government of Mombasa is supposed to do ni kuempower parents to be responsible.
What exact to go after the irresponsible parents. They are irresponsible parents in Mombasa. Ni wengi sana.
Wacha nikwambie.
Wale kimimi mwanangu hapa wewe. They are eating society there.
Lakini sasa unajua ukiangalia aje? Nataka kuangalia hivi, kuna kijana wako ameenda town.
Ameenda town.
Vile uko town tu, mamako na babako wako nyumbani.
Yeah. Ah, wako nyumbani.
Yeah.
Yeah.
Sasa wanajua mtoto wetu Nairobi ako sawa.
Nako najituma tu kufanya kazi.
Wako sawa kabisa, si ndio? Sasa lakini wewe umekuja Nairobi ukasema nyomu sipatangi nafasi ya kukula kwa sababu mamangu babangu watanikemea.
Yeah.
Sasa ukifika huko unapata nafasi kwa sababu these things are everywhere, mpaka 10 bob ya iko, mpaka ya niona huko, niona somewhere huko na eti matawi mbili 5.
Niko. Yeah. Yeah.
Yeah, nikaona kila kitu iko. So and it's cheap, yeah. Umeingia Nairobi, umeanza kuingiana nayo sasa. Ndio unachana, unachana, unachana.
Yeah.
Mpaka jana umechana mpaka saa 6, saa 9 usiku. Kesho yako ukaamka late au kwenda job.
Yeah.
Umeona? Maybe what if that is the same case yenye inaendelea in Mombasa where watoto wametoka nyumbani wakaenda town. Unaona? No, mzazi anafikiria my mtoto huko town ataendelea kufanya kazi vizuri, lakini amefika ameingia kwa miraa, ameingia kwa, unajua kama mtu kwa mfano anakaa Kilifi, unaona Kilifi kuna,
Like from nyumbani wapi? I think Kilifi is one of the counties yenye imebani nini Muguka.
but ndo nasema unajua kuna home, unaona hata hapa Nairobi kuna mtu ametoka Rongai kama kwao akakuja akaishi Pangani.
Ehe. Anakuja Pangani.
Yeah.
Yeah.
Kuna mtu ametoka huko Satellite amekuja kuishi wapi?
Yeah. Amekuja kuishi mahali kama Kayole.
Kayole. Kuna mtu ametoka Kitengela amekuja kuishi Lang'ata.
Yeah. Ah, exact.
Unaona?
Yeah.
Sasa huko these things are available hapo. Na anajaribu, anajaribu, anaona wow, ziko sawa. Na sasa kitambo mzazi agundue kwamba what is this going on, anagundua kijana wangu hatumi pesa, kijana wangu hayuko kwa wanawake, lakini kijana wangu ameolewa na jaba.
So huyo kijana yake in terms ni chokora.
Sasa
Juana mahali pa kuishi.
akienda town maybe kuna vile kama ni mwanafunzi, si ndio? Mzazi nitumie pesa. Mzazi unajua anatuma pesa, mtoto wangu anasoma na anataka kitabu fulani na unatuma, si ndio? So kitambo gundue mtoto wangu kuna vitu ambavyo ameingilia, it is maybe late. And kuna vile sisi hii generation mzazi anakuambia kitu unamwambia we, hii ni 21st century, wewe unaniambia nini?
Bana, wacha nikwambie.
Unaelewa? So what if that is the case? I want you to think like, you know?
Let me tell you, Mr. John, I think I'm understanding from your point.
Yeah.
Mahali umesimama, I can see the argument. I think it's from Mombasa where Wahenga comes from.
Yeah. Yeah, wahenga.
Hakuna mhenga wa kutoka bara. Hivi wahenga ni wa pale Mombasa. You see? Wahenga ni wa pale Mombasa.
Wahenga na wahengusi walisema.
Wako pale Mombasa.
Yeah.
Hapo the coast line, hiyo line yote Kilifi, Malindi pale, Taita hapo, huko ndiko umetoka wahenga.
Mijikenda actually.
Yeah, huko the Swahili community.
Yeah.
That is, think the Swahili ndio wako na claim ati jaba imefanya. It's from there wahenga comes from.
Yeah.
Walisema samaki mkunje angali mbichi. Yaani hivi ukikunja samaki akiwa mbichi, akikauka ako na uwezo wa kujikunja tena.
Huenda misemo imetoka version siku hizi.
Hana uwezo wa kujikunja tena. Haiwezi kuwa macho, hiyo ni ya kitambo sana. So huyu mtu ametoka kwao hivi vizuri, amekuja. Unaona? Mimi nimetoka kwetu pale nyumbani, najua jaba iko hapo kwetu, ni kama flower beds iko hapo. Kuna ile malezi fulani mzazi alinilea nayo. Unaona? Unajua kuna tofauti ya kulea mtoto akiwa na miaka 15 na kulea mtoto akiwa na miaka 2, mwaka moja, miezi.
Yeah.
Unajua kuna watu wanaishi na watoto na kuna watu wanalea watoto. Wale watu wako Mombasa wanaishi na watoto.
Wanaishi na watoto but hawako responsible kulea watoto.
Hawakulea, hawalei watoto, wanaishi na watoto.
Okay.
Yeah.
Okay, that's your opinion.
So hiyo ndio inakula society. Juu nikuulize hivi, number one. Hii huku Nairobi ndio kuna kuwa na vita mingi sana za bangi, ati huku huku ukivuta bangi ndio wanaibia watu.
Sana. Hapa kila kitu iko yani.
Bangi ikuangi illegal. Ikuangi illegal ni Kenya. Ni kitu private. Na ukipatikana nayo Kamiti.
Done. 7 years.
Unaona? Lakini sasa huku Nairobi sasa kuna wale vijana fulani, kikundi ya watu wako yani wazazi waliwazaa wakawaachilia hivyo tu kama zile hizi vitoto za bata zinaitwa nini? Ah, mimi si unajua mimi si Mswahili sana.
Viwavi.
Zinaitwa viwavi. Hivi viwavi vya bata hivi.
Vitoto vya bata.
Vya bata.
O bata.
Ya, bata.
Bata mzinga, bata.
Ah, hii bata ingine hii katika fupi haka.
Oh, sio vifaranga, hata mimi sijui hiyo Kiswahili ingine, lakini sio vifaranga.
Ah, hivyo vitoto mtatuambia vile inaitwa, lakini unaona vile zinakuanga tu, yani bata inanga shughuli na wao.
Yeah. Yeah.
Yani sasa ndio hiyo sasa.
Yaani waliwazaa ndio, lakini jitafutieni.
Waliwazaa ndio wakawambia wasijitafutieni. Ati mimi sasa waona baba yangu hawapendi, baba yenu hawapendi, mimi nitafanya nini?
Lakini what?
Sasa huyo mtoto umemwambia baba yake mpendi. Ameenda pale nje, unaona vile maisha ya siku hizi iko. Kijana anang'ang'ana na maisha, anang'ang'ana na maisha, ndugu zako anamwambia, "Ah bana, hivi usikufe na stress ndugu yangu.
Kuja hapa toa stress.
Ah, kuja hapa bana."
Yeah.
Huyu amepotea. Lakini kuna wale wazazi, unaona huko kwetu kwenye tumetoka, tunajua jaba ni for commercial use. Ni ya kutafuta pesa, tujenge nyumba, tuishi maisha mazuri, ni biashara kama biashara kama biashara nyingine.
Yaani ni biashara tu kama biashara kawaida.
Na tunajua bado ni vileo. Ah, unaweza hadi huko kwetu upate vijana wako kikao wametoka kwa shamba ku harvest jaba, imeenda Mombasa.
Wacha walewe kidogo.
Au huko kidogo wanachana chana jaba yao, wanapiga story na huwezi pata kijana huko anatusi mzazi. Hawezi. Vijana ni responsible, wanajua jaba ni kama uende huko ati Kericho. Si watu wana Mumias kuna sukari. Ushaisikia kuna watu wanasumbuliwa na nini? Na blood sugar huko ati the sugar in the body is very high.
Na.
Hakuna bana. Hakuna. Yule kijana anajua hii sukari tunakulanga hii kiwango inafanyanga hii.
Yeah, sure.
Unaona?
Yeah.
Wako responsible for that. Huwezi ambiwa ati sukari yako ni mingi sana kwa mwili, watu wa Kakamega wameambiwa wasikule sukari miaka 10, ati sukari ni mingi kwa hakuna.
Do you think vile wana claim somehow this jaba iko na a very dangerous chemical na ikiingia kwa mwili inaweza athiri maisha ya mtu? According na wewe.
Sidhani. Japo haina uwezo yoyote ya kudhuru maisha ya mtu. Ni vile ni zile tu ni kama wale watu wamezoea kukunywa kahawa na majani chai. Unaona kuna vile mtu anaamkanga. Kuna ule mtu ananga haramu, anaamkanga tu saa 9, saa 9, saa 9, saa 9. Unaona? Huyo mtu hahitaji aende mahali aweke alamu yake ya simu ama ya saa, ati ndio ilie ting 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 ndo amke.
Yeah. Ah, ile addiction ikiisha
Ikifika saa 9 hivi usingizi, addiction yake inakuwa imeingia. Anaamka tu automatically.
I think this is more of spiritual, because when you are more of spiritual unapata sa
I think there's somewhere in the Bible, the Bible says that God created the wind for the purpose of man.
what wind.
Yeah. Matawi, yani Mungu aliomba haya matawi kwa manufaa ya binadamu.
Oh yeah.
Si hakuna yenye ameomba kwa udhuru ya binadamu.
So unapata una wake up automatically like saa 9 uko up.
Exact.
Okay?
Yeah.
So huenda maybe vile umesema, kwa sababu nimekusikiliza vizuri, huenda vile tu evolution inaenda, evolution vile inaenda, unapata kwamba vitu zina change.
Yeah. Yeah.
Siku hizi education pia iko, mtoto amesoma, amegundua mawaidha ya mama kidogo ni mazuri, lakini hayanisaidii, wacha nitafute maisha ingine.
Yeah. Kweli.
The other thing is economy.
Yeah.
So unapata kwamba yes, mamangu si amenisomesha, lakini unipei chochote mamangu, yani wewe ni mzuri, wewe umenisomesha, lakini unipei chochote, mawaidha bila chochote,
Lakini hivi unipei kitu mimi. Yeah. Na bado hakuna kitu.
bado mimi sioni kama inaweza.
Kweli kabisa.
Unanikalisha kwa nyumba, kijanangu, kuwa mzuri, usikimbilie wasichana, usikimbilie sijui nini, usikimbilie wanaume, utapata ugonjwa, utapata mimba. Sasa kijana anakuja kwa muji, sasa anasema acha nitafute, kwa sababu mimi nimesoma, acha nenda mjini nitafute kazi. So anafika mjini anatafuta kazi, ndugu yangu, yaani ndiye anajua kumbe babangu hakujenga kazi, eh?
Kuelewa?
Anapitia majaribu, anapitia maisha mpaka anaanza kukumbuka kenye mamaka alimwambia, na anagundua hiyo heshima yenye aliniambia, hiyo wanawake aliniambia, kumbe hata make sense. Sasa ili hata niingiane hata na mama fulani tu anisaidie, ama msichana anasema acha niingiane tu hata na mbaba fulani anisaidie.
Yeah.
Na kama sio hiyo, unapata ule mbaba unaingia kama anapenda pombe, inabidi uingilie pale.
Ndo mfurahishe.
Yeah. Kama ule mbaba ama ule mama anapenda jaba, lazima pia wewe uingie pale.
Ndo.
Na ina end up kwa sababu ya Maybe life expectancy vile inakuwa, and you have to keep yourself good. Na mamako kidogo, kijana Nairobi hujapata kazi, kijana huko Mombasa hujapata kazi. Akamwambia mama kidogo tu, anamsurprise na ngiri 10. Hamuulizi umetoa wapi? Ameingia huko kwa mamas mwenye anachana, na anaingia hivyo anakuwa addicted, anachana anachana mpaka inafika sasa hata wakiachana na ule mama ama mbabas, bado maisha inabaki ni yale yale ya starehe, ya jaba ya jaba ya jaba, ambapo ina keep busy to extent hawezi take responsibility.
Yeah.
Do you think there is a way excessive kuchana ina weaken the strength of a man or a person is thinking?
No, don't think so. Number one, nikwambie Mr. John, hivi ukijaliwa leo tu hivi uende Mombasa, the people who are suffering of drugs in the coast region of Kenya are not people from the inland part of Kenya. Ati mtu alitoka Busia na Kitale, Kakamega, Nairobi, Murang'a, akaenda kuharibiwa na jaba Mombasa.
Ah, ni wakaaji tu.
Wale wazaliwa fulani. Wale watu wamezaliwa pale Mombasa, unaona? Ule mtu anajua nyumba yetu pale haina kitu. Ninaenda nilale hapo kwetu, niamke kesho nikule chakula ya mama. Hivi kesho niingie mtaani kesho. Hivyo ndivyo iko. Unfortunately niliuliza jamaa mwingine. There are over 1.1 billion people in China. Okay? Nikamuuliza, why is it possible for a person to come away from Kenya, all the way from Kenya to Beijing na upate kazi?
Yeah.
How is that possible?
I don't know.
Okay.
Maybe skills
Nothing like skills.
or maybe favor or
Do you think there's any skill that is in Kenya that is going to counter the skills in China?
no, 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 no.
No way, no way, no way. There's no way. But someone anatoka Kenya, anaenda China, anapata kazi.
Yeah. Anaenda huko anapata kazi. Yeah.
How? Because of the people, kuna watu wako in that land who are irresponsible. Tembea Nairobi actually, utapata kuna watu wanajiitanga wazaliwa.
Yeah, na hao
It's very unfortunate upate mtu ametoka Meru County anatesekea Nairobi.
no.
Ni ngumu sana.
Wakaaji wale wamezaliwa huko.
Wale wamezaliwa, wenye wanajiita wazaliwa, ndio wanateseka.
Yeah, hao ndio wanateseka zaidi. Mpaka wanapiga vita wale wanakuja.
Exact. Mtu anatoka all the way from Nakuru anakuja anajenga duka hapo kwenu mahali umezaliwa for the last 20 years.
Kwanza anakomboa nyumba yako, anaweka biashara kubwa sana.
Nyumba yenu ndiyo anakomboa, anaweka biashara yake.
Yeah.
You are unable to do that. Unajua kwa nini?
Wazaliwa mnakuanga na shida gani?
Actually you need kuwauliza juu the problem yenye inakula Mombasa and any city states in this Kenya ni wazaliwa.
Eh, ni wazaliwa.
Ni wazaliwa.
Unajua mpaka kuna mtu mwenye ako home saa hii ananuanga mboga na kuna shamba.
Exact.
So wazaliwa kuna shida.
Kuna shida kwa watu wale watu wamezaliwa in a certain place.
Na waka grow hapo na wanaishi hapo mpaka saa hii.
Yeah, exactly.
Eh.
Niliulizanga jamaa mwingine some few days ago. According to the stories nimesikiza kwa social media, the ground na kila mahali. Eastleigh in Kenya it was owned by Merians. Wale watu wa kutoka Meru na watu wengi ndio walikuwa wameown Eastleigh.
Embu. Eh.
Mbona why were they not able to kujenga magorofa na malls Eastleigh? To an extent lazima Wasomali wangekuja wajenge on their own land.
Walikuwa wazaliwa.
Unaona kuna kuwa na shinda na watu wamezaliwa.
Ya wazaliwa.
Wazaliwa wanakuwa na shida.
Yaani walikuwa wanakaa tu. Alafu Mhoria anakuja anaona mnakaa, nikomboleshe hii.
Wanakaanga hivi. Naona.
Mnakomboa, naweza kupatia pesa ninunue mzima. Eh, nakwambia sawa.
Ule mtu ako so irresponsible anaambia hata hapo naweza wauzia hapo.
Eh, unaweza niongezea na hapo. Sawa.
Unaweza leta ndugu yako niuzie hata hapa nyuma.
And today Eastleigh is owned by Somalis.
Today Eastleigh is owned by Somalis.
Yeah.
On. It's not banned actually, ni investors.
Ni sawa.
But the inhabitants of Eastleigh failed to invest themselves in Eastleigh. Unaona? So wale watu wako Mombasa, it's very unfortunate tuseme jaba. Kuna msemo fulani ya huko kwetu inasemanga muti ikianguka inaozeanga mahali imelala.
Yeah.
You see?
That's true.
Hakuna vile mti inaweza anguka hapa iende iozee Turkana.
Yes.
Hakuna. There's no way inaweza hivyo. So ni kumaanisha if jaba is killing men, if jaba is making men to think in a poor way, it should start from Embu County.
Yeah. Yeah.
But if you go to Embu County,
Kama kuna watu wanafaa, kama kuna wazazi wanafaa kucomplain zaidi,
ni watu wa Embu. Wale wazazi wenye wako Embu.
wanasema hii jaba imefanya watoto wetu wameharibika.
Hii hatuna, hata tumeamua tuipandi tena. Watoto wetu hatusikizi, wanashinda kuichana jaba.
Sasa ni aje inatoka hapa inaenda kuharibu mtu hapa. Na huyu mtu hapa ako responsible kusema sitaki kuitumia ama nataka niitumie, so you have a choice.
Unaona sasa? Yeah. Yeah.
Ule mtu ako pale Embu ako na choice. Anaweza amua.
Nimezaliwa familia yenye wanauza pombe chang'aa.
Yeah.
Lakini mimi I chose not to kukunywa chang'aa.
Exact.
What is wrong?
Then someone
Lakini mtu anatokanga huko anakuja analewa hapa kwetu.
na anashindwa kutembea. Anashindwa kutembea actually. Mtu anakuja, yani kwenu mnapikanga pombe hapo na hujailewa. Hata kama unalewa ni ile yako tu.
Kidogo tu
Then someone comes from the far land.
anakuja
Anakunywa na anaangua kwa hiyo mtaro yenu. It's very funny actually.
sasa.
So, wale watu wako Mombasa number one. Hata ukienda Mombasa niko sure Mombasa, Kilifi, hakuna kwanza, there is no county with lazy men like Taita. Watu wa Taita oye, Taita is very lazy. Eh?
With beautiful ladies.
Beautiful ladies, lazy people, Taita. So if you are lazy na you are doing nothing, what your main focus inakuanga the misuse of nature. Yeah. When you are very lazy, you misuse nature.
So I think maybe if you can have the final word to the parents of Mombasa County.
To parents of Mombasa County. Hivi watu wangu wa Mombasa mkoje, mko fiti? Ah, nashukuru mnanisikiza. The parents of Mombasa County. Yaani nyinyi wazazi wa Mombasa, hizi msijifanya msikiangi kizungu. The parent of Mombasa County, you are very much responsible. Jaba haina shida yote. Jaba hata iletwe na transit, inaletwa na chopa, iletwe na meli. I think the impact of jaba and the other drugs in Mombasa, mwenye anaishi kulaumiwa pale Mombasa ni mzazi.
Yes.
Malezi mbaya ndio inaharibu jamii ya leo. Malezi mbaya ndio itaharibu jamii ya kesho. That is what is happening. So if you become responsible to your parents, watakuwa tu common kama ule mtoto fulani ako Embu, ule mtoto fulani mzazi wake wanapanda jaba. Si mzazi anapanda, mzazi na mtoto wanapanda jaba. Lakini wote wako sober, mtoto amesoma, ameoa, amejenga. Wako Mombasa, hata ajui jaba inapandangwa aje, hata ajui inameanga aje. But you claim ni jaba inafanya ati akue mbaya.
Imemharibu.
Ati huyu mtoto wangu hivi amekuwa muhuni juu ya kula jaba. We shindwa bana. Si jaba, go down and uulize mtoto wako alikosea wapi.
Yeah.
Mlee watoto. Ukienda Mombasa, actually Mombasa hakuna Wakristo, Mombasa kuna Waislamu wengi sana.
Ambapo tuna
Na hakuna dini iko na mafunzo kama Uislamu.
na maadili mazuri.
Wanasema maadili mazuri ni ya Uislamu pale Mombasa vipi maadili ya Kiislamu bana iko wapi watu wa Mombasa?
Sasa vipi maadili ilienda wapi?
Eh? Watu wa Mombasa maadili Kiislamu inasema hivi ile jaba Kiislamu inasema ni haramu. Ukikula hii jaba utaenda kwa moto, utaenda kuchomeka huko jahannam.
Nenda
Yaani ukikula vitu vibaya unamkufuru Mwenyezi Mungu.
yes.
Na haya ni mafunzo ya Kiislamu na iko pale Mombasa mingi sana.
Na percentage kubwa ya watu wakazi wa Mombasa ni Waislamu.
Ni Waislamu, ni Waislamu.
Na hao maadili wanafundishwa.
Wanafundishwa pale na shehe vizuri.
Nini inafanya basi wanaharibu?
Wanafundishwa na shehe vizuri. Ukikula hii, ukifanya hivi, hivi wewe umemkufuru Mungu, utapelekwa jahannam.
Unakufuru Mungu. Sasa huu jahannam moto.
Yeah. Yaani hivi wale watoto wanajua wataenda jahannam. So kuna maadili yenye wafunzwi pale. Unaona? Ndio maana mtoto anapotea.
Okay.
Yeah.
Okay.
Maadili wafunzwe vizuri. Yaani hivi kabla hata kitu yote kwa jaba ilikuwa haijakuja leo. Ni ya kitambo.
Yeah.
Lakini sasa kuna wale watu fulani wako pale wanafunzwa maadili ya maandiko yao matakatifu ya Quran. Lakini sasa juu ya tamaa zao ya kimwili, wanaleta vitu zingine, vitu zingine. Ni kama sasa unaona kuna mtu afanyi kazi. Afanyi kazi, ajitumi, afanyi anything.
Maraambia anasema serikali
Anaamka anasema tu, Ruto unanyanyasa mwananchi. Huyu mtu afanye kazi yote kabisa. Yaani hivi hana kazi huyu jamaa. Ako tu yani. Anaamka asubuhi ananunua sigara, ananunua bangi, anavuta.
anakaa hapo anasema huyu mzee tumtoe.
Hivi Ruto 2027 hauko kwa serikali, unashindwa huyu unasema nini sasa? Sasa watu wa Mombasa wako hivyo. Kuna zile mambo fulani wanafanya, kuna zile miiko fulani wako nazo pale Mombasa. Sasa badala wachimbue ukweli vile iko, wanataka kuwekelea jaba. Ndio ile jaba itolewe, hii sasa nafasi yao iingie pale.
Okay.
Yeah.
Okay, so nataka kusema hivi, nataka kusema kitu moja hapa. Kuna mtu ni lawyer, kuna mtu ni mwalimu mkubwa kabisa, kuna mtu hata rais, yani watu wametoka huko chini mpaka wamechukua vyeo vikubwa.
Yeah.
Na ukisikia testimony anakuambia mimi ni school fees yangu ilikuwa inatoka kwa chang'aa.
Nilikuwa natoka kwa chang'aa.
Lakini amekuwa lawyer.
Amekuwa lawyer.
Is very ironical.
Very ironic actually.
Nafikiria watu wangu wa Mombasa, mimi sisemi kitu. Ile tu naweza sema ni kwamba county Government revise, maybe you can go down and revise. Huenda jaba ikitoka, mapenzi pia inaweza kuwa ni issue, mtaitoaje?
Je, mapenzi mnaitoaje watu wa Mombasa? Na vile pale Mombasa kuna wasichana wazuri pale.
Sasa hiyo sijui juu pia sex is very addictive hata kuliko hiyo jaba.
Kuliko hata jaba sasa.
Sijui sasa pia mtaitoaje, kwa sababu sex pia na keep your children wakuwe busy huko kwa beach.
Yeah.
Tunaona video nyingi kutoka kwa beach huko, kijana wanafundishana huko kwa maji wakifanya vitu zao. So nafikiria pia ni vizuri ku go down na ku revise your bylaws ili kuangalia wanabiashara wa Embu wenye wanauza miraa, wenye wanauza jaba, na pia mconsider pia wengine wale wanauza bangi, because najua pia iko heroin na madrugs zingine ziko Mombasa.
Yeah. Yeah, ziko mingi, yeah.
So mjaribu kuconsider ni nini huwa inaharibu vijana wenu, ili we come up with a solution yenye na favor side zote. So I think we will come back to such a discussion in the next video.
So, sorry John, kuna kitu naweza penda kuambia huyu mjamaa anatusikiliza, huyu mwanarika, huyu mzazi, au shehe fulani wa kutoka pale Mombasa ni pale yani.
Yes. Yeah. Yeah.
Yani niwaambie, unajua jaba si kitu foreign.
Ni kitu ya hapa.
Ni kitu iko hapa nchini, iko hapa, iko hapa nyumbani hapa hivi.
Ni ya home. Ni mmea inapandwa.
Yaani waambie jaba haiishi. Jaba haiishi, hii kwetu haiishi.
It is here to stay.
Tutaileta hivyo, tutaileta hivyo tu.
Tunaweza amua tuitulize, huyu gavana akitoka bado itakuwa tu.
Tutaileta bado. Unajua itakuwa siasa pale. Hivi watu wa Meru, watu wa Embu leteni jaba. Tuwaipeleka pale, no. So kitu yenye naweza waambia pale kitu mzuri. Go back and revise your ethics. Simple. If they revise their ethics, then everything is going to become okay.
Yeah. All right.
Yeah.
As well said. So for now, we have come to the end of our episode. And if you are new watching this video, consider subscribing, like, share. And if you like commenting, leave a comment in the section below. See you in the next video.